Warumi 6:1. Haitaisha, lakini in case of anything kama siku ya leo tutafanya hivyo tena. Tutaimalizia. Maana sitaki kuharibu, maana sina muda, so na kuna somo ambalo tumeendelea nalo, sitaki kuiharibu kwa sababu ni dakika kama 20 so far, ni dakika 20. I have 20 only, I have 20 minutes only. Either 21 ama 22. So sitaki kuharibu somo ambalo tunaendelea nalo likuchanganye, maana tuko na somo ambalo nasema namna ya kujitiisha katika kanisa la mahali. Sitaki kuenda huko. Warumi 1:6, mtu anisomee kwa haraka tafadhali, tuende faster faster. Ai, 6:1 tafadhali. Sorry, 6:1.
Warumi 6:1 inasema, tuseme nini basi? Tuhudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. By the way, mara nyingi tunakurupuka sana na maandiko. Wakati mtu tu anakurupuka tu wakati ambapo anasoma maandiko mahali tu anarupuka nayo kwamba anataka iseme ama maybe anachukulia vile ambavyo anafikiria atake iseme. Haleluya. Anasema kwamba tudumu. I think hii verse ililetanga shida wakati tunaanza anza na watu wengi, kuna mahali walifika hata wakatoka. Wakasema wanasomewa maandiko mingi eti kwamba tunawachanganya. Kuna watu ambao waliuliza hili swali, sio kama ni kuuliza ama kuliendaje, lakini leta kizungumkuti katika nia zao. Tunakurupuka na maandiko wakati mwingi na si vyema. Nasema hivi, mara nyingi tunakurupuka na maandiko na kutaka maandiko yaseme mawazo yetu. Something that is very bad. Tunataka maandiko iseme mawazo yetu. Unaona? Maana mfano unasoma kama hapo unataka mawazo yako kuyaweka pale. Si sawa hata kidogo. Tabia ya kunukuu andiko kisha unaeleza hisia na mawazo yako juu ya hilo andiko ni matumizi mabaya ya maandiko na yanaleta madhara makubwa katika mwili wa Kristo. Haleluya. Nasema hivi, kama unaandika nagusia tu kidogo maana hata haiwezi isha. Nataka tuelewe hii anakuwa na maana gani anaposema hivi, lakini ataelewa by that tutafika. Atakifika mahali ambapo nataka tufike. Ndio nimesema kwamba sitaki kuchanganya. I'm very keen na time. Sita hata dakika moja sitaipitisha. Nasema hivi, si sawa hata kidogo. Sawa nini? Kurupuka na maandiko na kutaka ieleze mawazo yako. Nimesema mara nyingi tunakurupuka na maandiko. Tumeanza kuchambua hii Warumi ili uelewe. Mtu akikuuliza umuelezee. Mara nyingi tunakurupuka na maandiko na kutaka maandiko yaseme mawazo yetu. Full stop. Si sawa hata kidogo. Si sawa hata kidogo. Unaweza weka full stop tena ama kikomo vile unataka. Tabia ya kunukuu andiko, tabia ya kunukuu andiko kisha unaelezea hisia na mawazo yako. Tabia ya kunukuu andiko fulani, kisha unaelezea hisia na mawazo yako juu ya hilo andiko, kisha unaelezea hisia na mawazo yako juu ya hilo andiko. Ni matumizi mabaya ya maandiko, ni matumizi mabaya ya maandiko, ni matumizi mabaya ya maandiko, na yameleta mkanganyiko na sintofahamu katika jamii kubwa ya waamini. Na yameleta hiyo tabia imeleta mkanganyiko mkubwa na sintofahamu kubwa katika jamii ya waamini. Imeleta hiyo tabia kunukuu tu na kuelezea. Unanukuu andiko fulani alafu unaelezea hisia zako na mawazo yako juu ya hilo andiko. Imeleta ama ni matumizi mabaya ya andiko, na pia imeleta mkanganyiko mkubwa sana na sintofahamu kubwa katika jamii ya waamini. Moja ya sababu baadhi ya waamini nasema hivi, sababu moja ama baadhi ya sababu moja ambayo waamini wengi hawatamuelewa Mungu ni kwa kuwa wanapenda kudhania badala ya kusoma maandiko. Nasema baadhi mojawapo. Kuna sababu mingi.
Nimesema baadhi mojawapo ya waamini kutomuelewa Mungu vizuri ni kwa kuwa wanapenda kudhania. Ni kwa kuwa wanapenda kudhania maandiko badala ya kusoma maandiko ya Biblia kwa umakini mkubwa ama kwa umakini ulio sawa ama ulio sahihi. Nasema hivi, baadhi mojawapo ya waamini kutomuelewa Mungu. Maana hawaelewi. Napozungumza kuhusu Mungu, je, wakati ambapo unanukuu ama unaelezea maandiko vibaya, utamuelewa Mungu. Sasa watu wako na picha mingi kumhusu Mungu. Ni kwa hiyo sababu, hiyo baadhi ama mojawapo ni sababu mojawapo ya kutokumuelewa Mungu kwa waamini wengi ni kuwa wanapenda kudhania maandiko badala ya kusoma maandiko ya Biblia kwa umakini mkubwa. Hatuelewi maandiko kwa kudhania kuwa yanasema hivi au vile. Sema hivi, hatuelewi maandiko kwa kudhania. Hatuelewi maandiko kwa kudhania yanasema hivi au vile. We cannot understand the Bible scripture when we are thinking of what it says. No, maandiko hatuelewi kwa kudhania. Hayaeleweki katika kudhania. Maandiko hayaeleweki katika kudhania. Yanasema hivi au vile. Maandiko yanaeleweka sawa sawa tunapoyaacha yajieleze yenyewe. Unajua tuko Warumi 6. Isikuchanganye. So nataka kukupa hii msingi at least wakati wote. Hii ni tips. Wakati ambapo unasoma andiko fulani, usilichukulie tu alafu uanze kuelezea hisia zako ama mawazo yako. So nimesema kwamba hatuelewi maandiko ama huwezi ukaelewa maandiko katika kudhania yanasema hivi au vile. Maandiko yanaeleweka sawa sawa tunapoyaacha yajieleze yenyewe. Ukitaka maandiko ama ukitaka kuelewa andiko fulani, ruhusu hilo andiko ama Biblia yenyewe ijieleze. Aidha iko pale inajielezea kwa ile ile tu kifungu, ama kama iko katika kile kifungu iko kwa next kitabu kingine kio kiko mbele yake. Na kama pia sio mbele yake, vitabu vingine ndani ya maandiko inaelezea ile kifungu. Lakini usidhanie. Haleluya. Wewe ukaelewa maandiko katika kudhania. Kudhania ambapo ni assuming. Unajua when you assume, never assume. Kudhania ni ugonjwa mkubwa sana ambao unapaswa kupona kwa haraka. Kudhania ni ugonjwa mkubwa sana ambao unapaswa upone haraka. Kudhania, that is assuming, ni ugonjwa mkubwa sana ambao unapaswa upone kwa haraka ama unapaswa kuupona kwa haraka. Mfano unaweza dhania kifungu kama hivi. Kifungu gani? Hebu umeandika, umesema kwamba kudhania, umesema kudhania ndio ama ndio ya assuming ama assumption hiyo ni ugonjwa mkubwa sana unapaswa hebu nisomee Warumi 5:20 hivi. 20 tu nione. Mfano unadhania ama mfano ni maandiko mengi unaweza dhania, lakini acha nidhanie hilo. Acha nidhanie hilo. Hebu dhania. Hebu isome.
Warumi 5:20 nasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi.
Hichi kitu kwanza mtu sasa anasema aje? Sheria?
Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana.
Unaona sasa mtu amesema pale tusindi katika dhambi. Lakini unaambiwa aje? Anakuja na kuambia hapana, hatujazimiwa. Unasikia anasema aje? Sheria iliingia ili kosa kuliwa kubwa. So, kuna vile ambavyo anajaribu ku connect. Hebu endelea kusoma alafu tuendelee tuandike hapa kidogo.
Na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi.
Wengi hawapendi hata kuliona au kusikia andiko hili. Unaona wengi wetu ama wengi wa waamini ama wahubiri hawapendi kuliona hilo andiko. Wengi hawapendi hata kuliona au kulisikia andiko hilo. Linakanyanga sana mtazamo wao kumuhusu Mungu. Hilo andiko linakuanga linakanyanga sana ama linaharibu mtazamo wao kumuhusu Mungu. Kwa nini? Linakuanga linaharibu mtazamo wao kumuhusu Mungu. Wana Mungu kwenye fahamu zao, ambaye kadri watu walisindi katika dhambi, alisindi au kusindi katika ghadhabu na malipizi. Nasema hivi, hilo andiko, mfano mtu amesoma hiyo Warumi So anaona yeye mfano kuna namna ambavyo anadhania. So akidhania alafu anaruka mfano kama hiyo 20, anaanza kuona yani vile ambavyo, hebu soma tena, anaona kuna namna ambavyo amechukua Mungu katika dhana yake ama katika akili zake.
Lakini inasema,
Sheria, lakini sheria hapo 20, 5:20.
lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi.
Nimesema hivi, wengi hawapendi hata kuliona au kulisikia hilo andiko. Hilo andiko ambalo ni Warumi 5:20. Usisahau, yes.
Kama nataka waseme dhambi ilipozidi, Mungu aliwaangamiza.
Gundi, ama Mungu alizidi katika hasira, ama Mungu alizidi katika kuangamiza. Hivyo ndivyo wanataka kudhania ama kusema. So wakati ambapo unasikia neema inapozidi ama tudumu katika dhambi, ndio neema ikuwe mingi. Maana anasema dhambi ilipokuwa mingi, neema ilizidi kuwa nyingi. So wanaona kwamba Mungu wakati ambapo dhambi inakuwa nyingi, Mungu anafaa kuwa na hasira zaidi na kuangamiza watu zaidi. That's what they want to mean in their mind. That's why nimesema hivi. So linakanyanga. Kwa nini hawapendi kuona ile andiko? Linakanyanga ama linaharibu sana mtazamo wao kumuhusu Mungu. Linaharibu ama linakanyanga ama linaharibu sana mtazamo wao kumuhusu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wana Mungu kwenye fahamu zao, wana Mungu kwenye fahamu zao ambaye huyo Mungu ambaye ako ndani ya fahamu zao, ambaye kadri watu walizidi katika dhambi, huyo ndio mtazamo. Huyo Mungu ambao wako nao katika dhana zao, huyo ndio mtazamo wako nao na huyo Mungu wao. Kadri watu walizidi katika dhambi, huyo huyo Mungu ambao wako nao katika dhana zao alizidi ama alizidi katika ghadhabu na malipizi. Hivyo ndivyo wako nao. Hiyo ndio sababu watu wengi hawataki kuona ile andiko. Wanaona kwamba Mungu ambao wako naye fahamu zao katika akili zao, wanaona kwamba kadri watu walizidi katika dhambi, naye huyo Mungu alizidi katika ghadhabu na malipizi. Hawapendi kuanzia na mstari huu katika muktadha au kuhusisha pia pamoja na maandiko mengine. Mfano, wakati kabla afike hapo 6, hiyo tumesoma ambayo tunataka kuchambua. So watu hawataki kuanzia mfano kama hapa, maana katika muktadha unafaa uanzie hapo namna ambavyo ili ufike 6, ili ufike 6:1, nasema kwamba hawapendi kuanzia na mstari huu ambao ni 5:20, mstari huu katika muktadha au kuhusisha maandiko mengine katika mjadala wa Paulo. Hawapendi kuhusisha maandiko mengine ama kusoma katika muktadha na kuhusisha mjadala wa Paulo ulikuwa nini katika huo mjadala wa Paulo, bali wanarukia Roma 6:1. Hawatakangi. Unakuta mtu tu yani anaruka ruka tu, hataki kujua Paulo alikuwa na maana gani. Anaruka tu, sasa anaruka tu kwa hiyo 6:1. Wana assume kuwa dhambi inasimamisha neema ya Mungu. Wengi wana assume ama wanadhania. Nikwambia kwa assume ndio, si ndio? Ndio kudhania tafadhali. So wanadhania kuwa dhambi inasimamisha neema ya nani? Ya Mungu. That's what they think. That's what they assume. Many preachers today, they assume that dhambi or sins can stop the grace of God. Hallelujah. Can stop the love of God to one man. Hallelujah. That's what they think. That's what they assume. Many. A lot of people today, they assume that. Dhambi zinapozidi, neema inapaswa kukoma. That's what they assume. They assume that dhambi inapozidi, neema inafaa kukoma. Yanakwambia, usizoelee Mungu, usizoelee Mungu my friend. Mungu anabadilika. Mungu ni moto lao. Usimzoee. That's what they think. That's what they assume. Kwamba kama dhambi imekuwa mingi, neema ya Mungu inafaa ikome. Hallelujah. Hey, kwa sababu ya kunukuu. Hiyo ndio dhana yao. By the way, hiyo ndio dhana ya wengi. Hiyo ndio dhana ya wengi. In fact, hiyo ni hangover. Ni hangover ya kile ambacho iko ndani yako. Hiyo sio Mungu. Hiyo sio dhana ya Mungu. Hiyo sio tabia ya Mungu. That is the hangover that you have.
Kutoka katika So tuseme hivi, sema kwamba wanadhania, hiyo ndio dhana yao kwamba neema inapokuwa mingi, dhambi inasimamisha neema ya Mungu, ama dhambi zinapozidi neema inapaswa kukoma. Hiyo ndio dhana ya watu wengi. Hiyo ni hangover tu kutoka katika jinsi zetu za mwili, za kimwili cha kushughulika na watu. Niseme kwamba hizi ni hangover. Kama uko na hiyo dhana, si dhana ya Mungu. Hiyo ni dhana zetu, namna ambavyo tunaweza shughulika na watu katika kimwili, kama katika jinsi ya mwili. Mfano, mtu akikusoelea sana, unafanyangaje? Unamsimama. Sio kama unaelewa. Wala mtu ukiona mtu amekuzoea, unasikia ah, huyu amenizoea sana. Hapana, hapo imefika. Hata mambo yake na mimi kwisha maneno, nasimama huyu mtu na mcut off. So that's what I'm saying. Hiyo ni hangover yetu, sio ya Mungu kwa jinsi ya kimwili. Vile ambavyo tunaona hizo dhana si za Mungu. That's not the mind of God. It is our mind. Hallelujah. Hiyo ni vile ambavyo tunaweza ndina na watu katika mambo ya mwili ama jinsi ya mwili, jinsi ya mwili ama kimwili, namna ukitaka kusema jinsi ya mwili ama jinsi ya kimwili ni sawa. Ni namna ambavyo tunavyo deal na watu hapa duniani sisi wenyewe, sio Mungu. Mfano, mtu akikukosea sana unamcut off. Na mtu akikukosea, mfano, kuna siku niliwaambia hapa, maana mimi ni mwanadamu ama sisi ni wanadamu. Kuna vitu tulikuwa tunazungumza, tunasema sometimes unaweza hata kusababisha mtu afanye kitu ambacho hakuwa anafanya. Na pia unaweza fanya asifanye kitu alikuwa anafanya. Na kuna kitu nilisema na sitarudia kama ulikuwa. Nikasema kuna something ambayo nilikuwa anafanya, lakini kuna mahali nilifika maana hata nikastopisha. So wanafikiria vile ambavyo unaweza stopisha. Mfano nilikuwa na uhusiano sana na Sister Caro. So wakati wote kuna kitu hata nampea, kama ananiomba nikimpea hivyo na nini na nini na nini. Lakini kuna mahali niliona ni kama ameanza kunizoea, nikamcut off. So siku hizi hata hatuongei. So wanafikiria kwamba neema ya Mungu na dhambi, sasa Mungu ni kama sisi sasa. Mfano dhambi ikiwa nyingi, anaona kwamba umemwezelea Mungu, ana cut off neema yake katika maisha yako. Hallelujah. Which is very bad and it cannot be like that. Ubinadamu wetu katika utu wa kale, kwamba kadri unavyozidi kumkwaza mtu ndivyo kadri upendo ule unaotoa kwake unapungua. Yaani nazungumza kuhusu hali zetu za kawaida. Hali zetu za kawaida. Mfano nasema hivi, katika ubinadamu ama katika utu wetu. Ubinadamu wetu katika utu wetu wa kale, kwamba kadri unavyozidi kumkwaza mtu, bear witness with me, kadri mtu anavyozidi kukukwaza unafanyaje? Ndivyo kadri upendo wako kwa ule mtu unavyotoka kwake. Bear me witness, it is true or not false? Mtu anavyoenda kukukwaza, acha nikwambie mfano, if you are dating, alafu mtu anaanza kuchezea, nakwambia hapana, sijui niko busy, sijui niko hivi, niko hivyo hivyo tu. Mfano wale ambao wanataka kuenda kudate ama maybe mnapanga kudate, utakuja kumbea witness with me na hichi kwamba utaona huyu mtu hayuko serious na mimi. Anaweza aje kuniambia kila wakati ako date, ako busy, ako busy. Huyu mtu tutasumbua naye mbeleni. So kama ulikuwa na 100% kwake na confident kwake, naanza kupungua. Kubali ama ukatae, lakini utakuja kushuhudia. Ni wengi, hata ni mambo ya kawaida tu. Unakuta kwamba inapungua, inapungua, mambo inapungua. Hiyo mambo inapungua. Utu wetu wa kale, yani vile ambavyo anazidi kukukwaza ndivyo ambavyo upendo wake kwake unazidi kupungua kwa hiyo mtu. Yaani sio mtu anakukwaza zaidi alafu wewe unampenda zaidi. Mtu hawezi kukwaza zaidi alafu uendelee kumpenda zaidi. Hata wale wako kwa ndoa. Anyway, sitaki kuingia sana. Lakini hii ni mambo tu ya kawaida. So mfano kama mtu katika kwa ndoa anakukwaza kila wakati, upendo unaongezekanga kwake?
Ilali. So vile ambavyo mtu anazidi kukukwaza ndivyo ambavyo upendo wako kwake unazidi kupungua. Lakini sasa hiyo ndio dhana watu wako nayo. Ai, hapo ni wanadamu, sio Mungu. So Mungu ambavyo unamkwaza aje kwanza Mungu? Unamkwaza kama hujakubali Injili. Unakwaza Mungu wakati pekee haujaamini. Haleluya. Hujakubaliana kazi yake ya ukombozi. Hiyo ndio unakuwa unakwaza Mungu. Lakini the moment that umekubaliana kazi yake timilifu, hakuna wakati utakuja kumkwaza Mungu. Haleluya. Lakini unakuta hata mtu anahubiriwa na ni muamini anaambiwa kwamba unakwaza Mungu. Hiyo ni dhana ya wanadamu, sio dhana ya Mungu na sio mind ya Mungu. Ka sitafika hata kuota. Bado naomba nitatafuta muda tu na nitakuelezea. Hata ukitaka nikutumie kwa WhatsApp makwa utaielewa zaidi. Kwa hivyo wengi wanafikiri Mungu hapaswi kuwa tofauti. Yaani kwa sababu hiyo wengi wanafikiri Mungu hapaswi kuwa tofauti. Vile ambavyo unanizoea alafu na kucut off ama napunguza upendo wangu ama napunguza vile ambavyo nilikuwa nakufanyia maybe ama uhusiano wetu, anafikiria Mungu hafai kuwa tofauti na mimi ama na wewe ama na wanadamu. Haleluya. Dhambi wanafikiria Mungu hapaswi kuwa tofauti, kwamba dhambi zikizidi neema yake lazima iwe na ukoma ama na ukomo au ikomeshwe na dhambi hizo. Hivyo ndivyo wanafikiria ama hivyo ndivyo wanadhania na ndivyo wanataka zaidi sana, hivyo ndivyo wanataka. Lakini kabla hujarukia Warumi 6 bana, tafadhali usiwe mnafiki, anzia Warumi 20. At least uone namna kabla ufike huko, ili uelewe Mungu, nia ya Mungu, mind ya Mungu na kusii ule ambao unasomanga na wale ambao unasomea watu, anzia Warumi 20 at least katika muktadha ndio uelewe ni kweli. Ndivyo Mungu alishughulikia, mama alishughulika na watu, na ndivyo alivyo katika tabia yake isiyoweza kubadilika kwa sababu yoyote ile. Haleluya. Ukisoma katika muktadha wa hiyo ama katika muktadha wa mjadala wa Paulo, usianzie tu Warumi 6:1. Ukitaka kujua zaidi anzia Warumi 20, haya Warumi 5:20, ili ukifikia huko uelewe namna Mungu alivyoshughulika na dhambi za wanadamu, kwamba neema yake ama tabia yake haiwezi ikabadilika ama ikabadilishwa na chochote kile. Si kama nimalizie hapa ama uandike tu kwa haraka nimalize hapa, lakini hata haijafika mahali. Sababu wanadamu sababu ama kwa sababu hiyo nimesema kwamba ukitaka kujua mind ya Mungu anzia Warumi katika muktadha, anzia Warumi 20 ai 5:20 ndio kapiko ufike hivyo. So kwa sababu wanadhania, kwa sababu ya kudhania, wanadhania Warumi 6:1 inaongelea sisi kupambana kuwa watakatifu. Unaona watu wengi wanadhania kwamba Warumi 6:1 inadhania sisi kupambana kuwa watakatifu. Na basi wanaharibu urahisi wa hilo fungu. Maana ile fungu rahisi sana. Lakini kwa sababu ya dhana mbovu, hey, wanaidhania vibaya. Hey. Si kama acha tu tuachie hapo. Lakini akisema hiyo Warumi 6 anaharibu urahisi wa ile fungu. Kwa nini? Paulo alikuwa ashaweka already msingi wa ile fungu, ameshafungua kwa kusema neema inazidi zaidi pale ambapo dhambi zinazidi. Alikuwa sasa na anaelezea nini? Maana wakati ambapo dhambi ilizidi, wakati Adamu aliharibu na nini na mambo ikakuwa hivyo, hapo ndio Mungu alionyesha neema zake zaidi. Hapo ndio Mungu alionyesha fadhili zake zaidi, hakuacha mwanadamu vile ambavyo watu wanafikiria. So wengi watasema kwa sababu hiyo sasa unasema tunapaswa kuendelea katika dhambi ili neema izidi. Hapo ndio utamalizia. Ukianza kuambia hivyo wanasema sasa kwa sababu unasema hivyo sasa tufanye tu tukae kiolela. Nani? Nani kasema kiolela? Nani? Hata Paulo mwenyewe hajasema tuishi kiolela. Haleluya.
Paulo mwenyewe hajasema kwa sababu dhambi zimekuwa mingi, zikikuwa mingi neema inazidi, hajasema tuishi kiholela. Wewe ndio unasema ni dhana yako. In fact hata haijafika. Ni refu. Ni refu. Lakini sikuwa nataka kuharibu system. Tumemaliza. Sikuwa nataka kuharibu system ya series ambayo naendelea nayo kwa sababu sikuwa na muda. That's why nimesema nikugusie kidogo. Lakini niseme hivi, maandiko wakati